Washindi katika nafasi ya kwanza ni Tanzania National Service, SUMA JKT.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia SUMA JKT limeshinda tuzo ya kwanza ya kilimo katika hafla ya ufungaji wa maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba yaliyotamatika Julai 13 mwaka huu. Akizungumza baada ya kupokea tuzo hiyo, mkuu wa chuo cha uongozi Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Stanislaus Mishako, ambaye alimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT, amesema SUMA JKT inawakaribisha wawekezaji kuwekeza katika miradi yao kwani wanao wataalamu wa kutosha katika sekta mbalimbali hususan kilimo.
Maadhimisho haya ya 48 ya biashara kimataifa katika viwanja hivi, sisi tumefanikiwa kuwa washindi wa kwanza katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kama mtakavyokumbuka ninyi nyote ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Sisi kama JKT nipende kusema kwamba tupo makini, tunao wataalamu wa kutosha, tunayo miradi mbalimbali kupitia sekta mbalimbali, miradi ya ujenzi, masuala ya kilimo, biashara, na kama kauli mbiu inavyosema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba wawekezaji wa ndani na nje, tuanze na watu hata wawekezaji wa ndani waje kuwekeza SUMA JKT, kwa sababu SUMA JKT ni kila kitu. Wakifika hata wale ambao bado hawajawa na uwezo wa kuendesha biashara zao katika kilimo, wapo wataalamu waliobobea ambao wataweza kuwasaidia. Watawasaidia, watawaelekeza na kuwaelimisha namna ya kilimo kinaendaje, kama ni masuala ya uvuvi yatakwendaje, masuala ya kibiashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa biashara wa SUMA JKT Luteni Kanali Dora Kawawa, ambaye alimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT, ameongeza kuwa SUMA JKT inayo nguvu kazi ya kutosha kwa ajili ya miradi ya uwekezaji kupitia shirika hilo.
Sisi kama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa linadhihirisha au tunatekeleza kauli mbiu hii kwa kufanya biashara na kufanya uwekezaji katika sekta zifuatazo. Katika maonyesho haya 48 tumeweza kupata tuzo au ushindi katika sekta ya kwanza, nitaanza nayo hiyo, ni sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika kutekeleza majukumu yetu katika sekta hii, sisi tuna mashamba, tunafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na vile vile tunashughulika na ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo hizi kazi zote za biashara na uwekezaji zinafanywa na vijana ambao vijana hao ni wale ambao wametoka katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kama wakishamaliza kupata yale maarifa ya stadi za maisha, sasa sisi shirika tunawaajiri, ndio wanakuwa katika kampuni tanzu zetu hizi kuonyesha kitu gani ambacho wamefundishwa. Natoa rai kwa Watanzania wote, tunawakaribisha SUMA JKT waweze kuja kuwekeza. Wale ambao wana uwezo wa kuwekeza waliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata waliokuwa nje. Shirika limeweza kuongeza faida, tunafanya biashara na uwekezaji kwa faida, na vile vile tumeweza kuongeza ajira kwa vijana wazalendo wa Kitanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.